Dogo Kenge. Hebu ngoja tuwasikilize kwanza. Ngoja tuwasikilize.
Oh, Chino.
Vipi manika?
Oh, lala mjomba.
Wapi?
Lala.
Ile.
Lala, wamemkataa wenzake hapo.
Huyu Dogo Sajenti. Usiwaze mdogo wangu, ndo maisha. Au sio? Ndo maisha. Kikubwa nini papa? Twende ndani. Kipaji si unacho? Yes.
Wahenga walinena kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Hiki kimethibitishwa na Chino Kidd baada ya kumsaidia Dogo Sajent ambaye alitengwa na kuwekwa pembeni kabisa na Watanzania baada ya kile ambacho kilichosemwa kwamba alimfanyia vibaya mwenzake Dogo Paten kipindi ambacho wako pamoja, kitu ambacho kilichowafanya Watanzania kumshambulia huko mitandaoni kwa matusi na maneno ambayo yamemzidi umri. Naweza kusema tu ni maneno ambayo yamemzidi umri kwa sababu Dogo Sajent ni kijana mdogo sana ambaye hata kufikisha umri wa miaka 18 sidhani. Kwa hiyo ni mdogo jamani, anahitaji kuwa handled kama mtoto na hivyo. So Chino Kidd ameonyesha love kubwa baada ya kulitambua hilo na kuona kwamba kweli Dogo sasa hivi anahitaji support, kwa sababu kila interview alivyokuwa anafanya na nini alikuwa anaonekana ni kijana ambaye ananyongea, mnyonge na nini, ni kama anajutia kwa kile ambacho alichomfanyia mwenzake na nini, lakini Watanzania wamekuwa hawakomi kumshambulia na matusi huko mitandaoni. So Chino Kidd ameonyesha love na ameonyesha ukomavu kwelikweli na hekima baada ya kumchukua. Tunaona hii video ambayo ametengeneza hapa akielekea kwenye nyumba yake Chino Kidd, lakini hapo hapo kuna studio pia vile vile na wamefanya ngoma pamoja jamani. So kuna maneno hapa ambayo ameandika kupitia ukurasa huu wa Instagram baada ya kuposti hii video na magari ambayo alivyompokea Dogo Sajent. Ni kama drama fulani na nini, lakini ndio uhalisia na wameshaingia studio kufanya ngoma. Chino Kidd ameandika hivi, anasema hivi: Watanzania wenzangu, najua mnajua hakuna mtu anayependa matatizo au kutamani kupata matatizo. Hivyo kupitia hili mimi nikiwa mmoja kati ya kijana ninayependa mafanikio kwa kila kijana mwenzangu, ninaomba nitoe nafasi ya kuwaomba Watanzania wenzangu kuendelea kusupport kila wanachokifanya vijana hawa wote wawili, ili siku moja waweze kuinua familia zao na kukamilisha ndoto zao. Akaweka hashtag support, alafu akamtagi Dogo Sajent TZ lakini na Dogo Paten. So wote wawili hao tuwasapoti. Lakini vile vile akaendelea kusema kwamba wote kwa pamoja tuwasapoti kwa sababu wote hawa bado ni wadogo na hawajui athari ya hiki kinachoendelea. Peace and love. Kwa hiyo akaandika maneno mengine pale, mazombi anakuja, ni kwamba wimbo mpya huo ambao amefanya na Dogo Sajent na kutaka tumsapoti. Na alichokiandika Chino Kidd katika hii haya maneno, hii caption ambayo ameishusha hapa chini ya hii video ambayo nawaonesheni hapo, ni kwamba amejaribu kuwaleta Watanzania, kurudisha mioyo wa Tanzania, japo ni ngumu sana. Unajua wabongo wakisha kuchukia wanaweza kuongea maneno mengi kweli kweli, mileage to mileage, na kadiri unavyozidi kuwaomba msamaha ndivyo ambavyo wanavyozidi kutupa maneno magumu na mazito kweli kweli. Na kijana huyu kimsingi mimi niseme tu Mswahilina, leo ninakuja mbele yenu pia Watanzania kwa hiki ambacho kinachoendelea huko mitandaoni. Dogo Sajent kiukweli ukimwangalia ni kama mtu ambaye ni mtoto lakini amejutia. Ukimwangalia anaona amejutia kwa kile ambacho alichokifanya. Lakini pia vile vile jamani, tukiangalia kwenye industry ya mziki, hawa ni vijana wadogo na kuna watu wengi sana, watoto wengi wadogo wameingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya kwa sababu ya stress mbalimbali, mawazo na nini. Lakini pia vile vile tumeshuhudia pia katika industry ya mziki, kuna kiwanda chetu cha mziki Tanzania, kuna baadhi ya wasanii ambao walipitia kipindi kigumu na ni watu wazima, achana na hawa watoto, wakaamua kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo pia hata watoto wadogo kama hawa, kijana huyu ambaye ni Sajent tunamwangalia, Anaweza kuingia katika madawa tusipoangalia, kwa sababu anakuwa stressed sometimes, kama anakata tamaa na nini, na akikata tamaa mara nyingi hatujui mazingira ambayo anakulia na nini. Kwa mimi naombeni wa Tanzania, niko chini ya miguu yenu pia Mswahilina, ninaomba kwamba tumsapoti Dogo Sajenti, tusahau na tumsamehe kwa kile kitu ambacho tumekitem kama ni makosa aliyomfanyia Dogo Paten, mwenzie rafiki yake. Na pia vile vile ninaweza nikasema tu kwamba Dogo Paten pia popote ulipo msamehe rafiki yako, kwa sababu nyie wote mnapambana na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, kwa sababu wote mnafanya vizuri, wote wanajua jamani, wote wanajua kuimba. Kwa huu wimbo ambao ni wa Chino Kidd na aliyomshirikisha Dogo Sajent, kiukweli nimeusikiliza, tunakuja wimbo mzuri kweli kweli, na pengine unaweza kuvunja rekodi, unaweza ukawa mzuri na ukafanya vizuri kama unavyofanya wimbo wa Afande wakati huu. Kwa hiyo mimi kama Mswahilina niseme tu, ninaomba Watanzania tumsapoti, tuoneshe sapoti zetu, tuoneshe namna gani ambavyo tunaweza kusapoti, kwa sababu Watanzania ni watu ambao wakiamua kukusapoti wanaamua, wakiamua kukukataa wanakukataa. Kwa hiyo kwa sababu tulimkataa Dogo Sajent, nakubali kwamba alikosea na yale ilikuwa sio ubinadamu na nini, lakini tuangalie umri wake. Ule umri wake sio umri wa kumjaji sana, pengine alikuwa na waza tu mawazo ya kitoto, na kwa sababu bado hajajua jema lipi baya lipi na nini. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wako nyuma yake, pengine hao watu ndio walikuwa shinikizo la haya yote ambayo yanatokea, kwa sababu unajua kuna watu mameneja, hao mameneja ambao wanasimamia wasanii, wanapoona sehemu kama kuna mwanya ama kuna namna ya kunufaika, wanaweza kushauri mambo ambayo si mazuri, ikiwemo ni kama hayo ya kutenga. Kama kulikuwa na group basi wanaweza akafanya namna yoyote labda kutenga kwa ajili ya kuangalia namna ambayo wanaweza kunufaika zaidi kwa upande fulani. Kwa hiyo inawezekana sio Dogo Sajent ambaye alikuwa mwenye maamuzi, ama sio Dogo Sajent ambaye alishinikiza zaidi hilo jambo, lakini watu wa nyuma yake. Kwa hiyo tumsamehe Dogo Sajent kwa hili ambalo limetokea, ili waweze kuwa pamoja tena, washirikiane, na ikiwezekana tena hata wafanye ngoma pamoja. Kwa kiukweli mimi nimefurahi jinsi ambavyo Chino Kidd ameamua kutoa support yake kwa Dogo Sajent, kwa sababu nilisikia pia Rayvanny aliongea na kusema kwamba atatoa support kwa Dogo Sajent, lakini mpaka sasa hivi hakuna alichokifanya. Hatujui, pengine yuko na harakati mbalimbali za hapa na pale. Tunafahamu pia yuko kwenye migogoro ya ndoa yake, lakini kubwa zaidi ni kwamba Chino Kidd baada ya kusema tu kwamba atamsaidia, kiukweli hakuongea maneno mengi zaidi ya kwenda naye kwenye vitendo na kuonesha hivi vitendo ambavyo amevifanya. Tayari wameingia studio, tayari ngoma ishafanyika na tayari wanataka kwenda training. Ngoma itaachiwa soon jamani, tayari challenges zimeshaanza. Ili uwe ndio kwa kwanza kupata habari zetu jamani, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.